Keke ndani.
Ngoja.
Ndugu yetu Kipotoshi ndani.
Ngoja.
Una namba nini Chimakeke?
Sina hii hapa. Nataka usome hii message. Usisome kwa sauti. Soma kimoyomoyo.
Message za nini tena?
Hii tarehe ngapi? Soma tu tarehe.
Tarehe 4 Februari.
Tarehe 4 Februari.
Ujue tu kwamba nilimpa onyo asiniongelee tena.
Mbona sasa hajafungua message yako?
Amefungua, kuna anafungua afu anansini. Ili wewe uone kama hajaona, lakini tunajua sisi watu wa mitandao.
Sikuiona bana.
Sasa mtu amekuelewa, unampigaje mkwara?
Sikuiona. Nimeiona jana.
Kwani mtu kumpenda ni kosa?
Sikiliza sasa. Let me talk. Hold on.
Toke talk talk.
Yule kaka nilivyoonaga video yake ya kwanza, kama unanifuatilia, mimi nilicheka nikaona tu ni kitu cha kawaida, mtu ameamua kufurahisha zake nafsi.
Kaka tena.
Hata mimi nikaripost, kama unanifuatilia Roja. Nikaripost clip yake ya kwanza, alikuwa anauliza hivi Mama Chanja yule ana mtu? Kama unakumbuka.
Hey, mimi nakumbuka.
Ukiscroll chini kuna video zake, ndio clip yake ya kwanza kuniongelea. Mimi nikacheka nikaona kama ni kitu cha kawaida, yani sikuichukulia kwenye kuathiri. Akaendelea, alipoona nimepost sasa akapata sio maruani, akaendelea akawa ananiongelea.
Kuathiri nini?
Kuna clip moja alifanya haikuwa kimaudhui au kimaadili, haikuwa nzuri sana. Akafanya clip kwamba nikiwa na Mama Chanja kitandani atakuwa ana react vipi? Kweli jamani. Hata kama ndo unafanya content zinakupa likes, zinakupa followers, sisi tuna familia, tuna mahusiano very strong, tuna watu ambao wanatuangalia kama role model mtandaoni.
Si kituristi, kituristi mazingira. Mimi ndo sina familia, mimi ndo sina mahusiano.
Kwa mtu anakutana na ile, hata ukiangalia ile clip ipo, kafuatilia kwenye page yake.
Mimi ndo
Comment section kila mtu anamsema yeye kwamba unazingua, unazingua, unazingua.
nani? Nani?
Hamna mtu ambaye alifurahia ile content. Kwa hiyo nikaona mbona hichi kitu kimekuwa extra, yani ame overdo.
Mimi mbona nilifurahia?
Nikamwambia bro, ilipofikia usiniongelee tena.
Hebu waliofurahia wa comment hapo chini.
Kwa shemeji yetu alikuwa akiona ile alikuwa anasemaje?
Kuna muda sasa ndio hivyo kama ilivyofikia kwamba mtu amekithiri. Mbona kama huyu mshikaji anakuwa hivi? Nikamwambia mimi hata namba zake mimi kaka sina. Simjui, sijawahi kumuona. Yeye aliamua tu kuruka na vibe basi.
Ulikuwa unahisi kwa yeye anafanya hivi kwa sababu gani?
Ni content. Si content, mtu sana anataka aongelewe mjini.
Lakini mbona kama alikuwa anamaanisha yule
Mimi nipo serious, wewe
Kumaanisha nini?
kwamba anakupenda kweli.
unasema nafanya content.
Kupenda wapi? Iwe naye nitakuweka kofi.
Anapojichekea chekea.
Content mtu yani hapa mjini mtu akishaona amepoa anawaza, una overthink, nirudi na idea gani nichangamshe mji niongelewe. Na hiyo kuna jinsi aliwini, ameongelewa somehow. Mimi sasa hivi ukipita huko mtu anakutajia hilo jina.
Bado wewe ni kuwini sasa, bado wewe.
Inanikata, lakini utafanyaje? Utampiga mtu kibao.
Inakukata vipi
Unakuta unataka
Utamwaminisha Mtanzania ambaye kwamba ile ipo hivi na hivi uweze.
kupendwa bana? Inakukata vipi?
Kwa hiyo soma message yangu lakini na nimeanza hii hapa mwanya.
Yeah, nimeona bonge la barua.
Nimeanza na bro, tuheshimiane. Iko wapi hapa? Kwamba mimi huyo mtu utamuita bro na date naye.
Mimi sio bro wako, mimi sina ushikaji na mtoto wa kike, goddammit.
Kwa hiyo nilimstopisha kwamba acha kuniongelea. Nilimeandika mengi ambayo yamenikwaza, lakini mwisho yani theme ya message yangu ni kwamba asiniongelee tena.
Lakini Mama Chanja, kwa kiuhalisia kama ulivyosema muda sio mrefu kwamba jamaa alikuwa anatengeneza content.
Yes.
Lakini kwa nini wewe una react, lakini pia same time ni mtu ambaye pia na wewe unatengeneza maudhui kwenye hiyo engo ambayo unamkataza na nini, kwamba labda sometimes anasema kwamba nikiwa hemu assume nikiwa kitandani na Mama Chanja.
Kureact kwenye engo gani? Hiyo unaona wewe ni nzuri. Kwa mfano wewe ndo mama Chanja.
Si umesema ati wewe alikuwa anatengeneza content. Umesema alikuwa anatengeneza content.
Sawa. Wewe ndo Mama Chanja sasa. Sawa, kuna content. Ndio maana BASATA wapo kwa ajili yetu. Kuna content na kuna kufanya ujinga. Ukifanya ujinga utaitwa BASATA. Kuna content niliona mshikaji kamweka mwanamke pembeni, kaeka sijui maziwa hapa pembeni ya mapaja. Hiyo clip kama mshakutana nayo kaitwa BASATA. Kwa hiyo kuna kufanya content mtandaoni na kuna kufanya ujinga na upumbavu na uhaini ukaitwa na uongozi kwamba hichi kitu sio sawa. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya kwa engo fulani kama kuentertain watu mtandaoni, lakini ikafika step akapata sijui kichwa aka overdo.
Mimi nipo serious, nipo serious. Sio entertainment, nipo serious Mama Chanja.
Yani alienda extra sana. Ukisikiza ile video hata wewe hautafurahishwa nayo. Kama wewe ni mtu tunaheshimiana, kama ni kaka yangu, rafiki yangu wa karibu, walinitumia kina Kiredio DM kina Asma, mbona imekuwaje hivi, mbona imekuwa hivi?
Nyie hapo chini mja hao ndo wachawi wangu wakina Kiredio.
Nikamwambia mshikaji alipofikia haijakaa poa, nikamwambia bro, acha kuniongelea.
Hao ndo wachawi hao na kina Asma hao. Naye Mr. Mwanya hapo pembeni na kuona pia.
Kaka zako akina Mwanya walikuwa wanakaa kimya hata kuingilia hili swala.
Nyamaza wewe Mwanya, nyamaza, usiongee chochote, usiongee chochote, nyamaza.
Kuna ile sisi mtandaoni, sikiliza.
Hivi wewe ni kaka kweli au
Sasa nimuongelee, naomba nimuongelee Mwanya.
Nyamaza wewe.
Mwanya au tukutoa kwenye lebo
Nisikilize sasa mimi,
Nyamaza wewe,
Mwanya?
naomba nimuongelee.
wewe.
Ndio maana kina Kiredio ni watu wangu wa karibu, kina Eliudi ni kaka zangu, hakuna aloingilia kwa sababu kuna ile kwamba kama Machanja amenyamaza tuiache, lakini wewe utaamka tu Mama Chanja unakosea.
Wewe ungeongea tu hapo goddammit.
Hapana, huwezi kufanya hivyo. Mimi mwenyewe sikutaka, mimi sio Mswahili, sikutaka kwenda kuandika libango kwenye Instagram kwamba unikome. Mimi mambo, mimi mchuga mwanangu. Siwezi mambo ya Kiswahili ya kuwekea na kidole juu, sijui mataalabu, mimi siwezi. Nikamfuata kwa ustaarabu DM nikamwambia stop this.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kiakili tu.
Okay. Sema leo yeah.
Kama unafuatilia ameacha au tuseme amepunguza sana kwa sababu nilimwambia bro, inatosha.
Amepunguza yeye.
Yeah.
Okay. Mimi natimiza wajibu wangu wa kukupenda. Kila mtu asimame upande wake. Jukumu la kukupenda niachie mimi. Weka kwenye upande wako wa kutonipenda. Sijapunguza kukupenda. Nilikuwa nipo Valentine na mama mwenye nyumba.
Tulikuwa tunafanya maisha yetu kiturist, expensive shit, goddamn it, take it or leave it, kwenye majakuzi, masuala na steam room. Hiyo video unayoongelea Mama Chanja ni ya mwaka jana Disemba. Umesema kwamba ujumbe umenitumia lini? Februari sijui tarehe 4. Umeni entertain muda wote huu. Ni kitu gani kilichotokea? Hao rafiki zako hao ndo wachai wangu hao, goddammit. Wewe una baya Mama Chanja, wewe unanielewa turisti expensive shit goddammit. Nani sitaka kuishi kituristi? Mimi sifanyi content, nipo serious na narudia, mimi nakutaka. Swala la kutonitaka ni la kwako wewe goddammit. Mimi nakutaka na nakwambia hutokuwa na amani. Yaani nitakuvurugia kila sehemu hata mahusiano yako. Mimi nikiwa obsessed na wewe, hakuna mtu mwingine anaweza kaishi na wewe kama sio mimi. Ndo nilivyo mimi. Hii nakwambia na nakuhakikishia mimi nakutaka. Na nitafanya chochote kile mpaka nikupate. Kwamba kitandani sijui sasa si nilikuwa navuta hisia naandaa mapicha picha nitakavyokukamata na hizo nyama nitakavyokukamua kiturist expensive shit. Si hatufichi. Si tumenyooka. Content gani? Mimi wakati nipo serious. Alafu kuna wanawake wana comment comment pumbavu, oh umekataliwa, osha kutongoza kama mimi ninavyomtongoza mwanamke jinsi ninavyompenda. Namtongoza live mbele za watu, hapo kutongoza kwa staili hata siku moja maishani mwako. Na wewe hapo nakuuliza ushawahi kutongoza kama mimi ninavyomtongoza mwanamke? Unatamani lakini hauna mwanamume au hakuna mwanamume kukutongoza hivyo. Riski yake gademi turisti nimemtunuku. Kama tena mimi nitakufuata hadi ndotoni. Na hakuna kitu mtu yote atakachonifanya. Mimi nimekuamulia, mimi nina maamuzi magumu nikichukua. Mimi nachukuaga maamuzi magumu, mimi nina consistency, mimi nina discipline, nina focus, nina perseverance goddammit. Mimi nikiamua ni wewe ni wewe. Yaani ukipinda hivi nipo nawe, ukipinda hivi ukirudi nasubiri Ramadhani isha hapo. Nyie vijana niliwaambia zingatieni kodi. Mwanamke simu ni moja, message ni moja. Ukimtongoza akikataa achana naye. Msikilize mchungaji anachokuambia, sikiliza Biblia inavyosema na Kurani. Kwamba kumfuatilia mchungaji hizo tabia achana nazo. Huyu mimi nipo naye huyu. Huyu hawezi kunikataa huyu. Ananikataa kwa sababu gani? Kijana unanikataa kwa sababu gani tourist? Tuanzie hapo. Hebu nipe sababu za kunikataa. Hapo hapo tutabanana hata kama una mtu wako. Mimi pia sina mtu wangu huku Ulaya. Tutabanana hapo hapo. Mpaka mmoja kuna sema ataachia. Mimi huwezi kunikataa. Hii nakuhakikishia. Take it or leave it. Hii sio ku take it or leave it, picha linaanza. Hii ni take it don't leave it. Mama Chanja. Mwah.